Hapa ni katika bandari ya Dar es Salaam. Ayo TV tumefika hapa baada ya kuwepo taarifa katika mitandao ya kijamii kwamba shughuli katika bandari hii zimesimama, ikitajwa sababu kuwa ni baada ya mwekezaji DP World kuingia, kwamba amekuja na wafanyakazi wake wapya, lakini pia kusitisha mikataba ya wafanyakazi wazawa, kitu ambacho kimeleta mgomo. Tumefika hapa na tumekutana na mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam ili tuweze kujua ukweli ni upi. Na huyu hapa ni Mrisho Mrisho ambaye ni mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam, anatuelezea kuhusiana na taarifa hizo. DP World wameanza kufanya kazi katika bandari ya Dar es Salaam?
Bado hawajaanza kazi, lakini wataanza hivi karibuni.
Na kumekuwa kuna taarifa kwamba shughuli katika bandari ya Dar es Salaam zimesimama kwa sababu DP World wameingia na wamesitisha mikataba baadhi ya wafanyakazi ambao walikuwa wakifanya kazi labda ya kushusha na kufanya shughuli za hapa bandarini. Je, hili likoje?
Hapo umeuliza mambo mawili, nianze na hilo kusimama kwa shughuli. Kwanza napenda kutangazia umma wa Tanzania kwamba wapuuze hizo taarifa, taarifa za uzushi, taarifa zenye kuleta taharuki kwa watumiaji wetu wa bandari. Bandari haijawahi kusimamisha shughuli zake hata kidogo. Ukiona imesimama basi watu wana change shift. Kwa hiyo kazi zinaendelea kama nilivyosema wakati fulani, sisi bandarini hapa tunafanya kazi masaa 24, tuna shifti tatu. Unaanza asubuhi mpaka jioni, jioni mpaka usiku, alafu wanamalizia wengine wale mpaka asubuhi. Kwa hiyo shifti tatu za masaa manane manane. Kwa hiyo tunafanya kazi masaa 24 na haikutokea hata siku moja kwamba kazi zimesimama kwa sababu yoyote ile, iwe mgomo au kitu kingine chochote. Sisi tunaendelea na kazi. Kwa hiyo wapuuze hayo yanayozungumzwa huko, na sio mara yao ya kwanza kusema hivyo. Wakati fulani nadhani nyie waandishi mliambiwa humu bandarini meli hazijafunga na hakuna meli kabisa zilizofunga, lakini tuliwaonyesha sasa, anzia kule gati namba 0 mpaka unapomalizia gati namba 11 kote kuna meli. Na leo hii mmekuja, niendelee kuwasisitizia Watanzania kwamba hakuna mgomo, wafanyakazi wanaendelea na majukumu yao, na pia kama dharau kwa wafanyakazi ukisema wamegoma, wafanyakazi wana ari kubwa sana, hawajawahi kugoma na wala hawana hizo hisia za kugoma. Wapo kazini, wanaendelea na majukumu yao kama hivi unavyoona. Hii meli imeingia asubuhi, inaanza kufanyiwa kazi. Hii ina siku ya pili, hii ya ngano, hii ya container, hii ya ngano. Nadhani kesho nayo itaondoka. Gati namba 4, 5 nazo baada ya siku mbili pia zitaondoka. Gati namba 0 kule kuna meli mpya imeingia. Kwa hiyo kazi zinaingia. Terminal 2 tuna meli tatu, mbili zimeingia asubuhi. Kule SBM kwenye mafuta tumemaliza kazi. Kwa hiyo kazi zinaendelea. Wanaofanya kazi ni hao wafanyakazi wetu. Sasa wangegoma hizo meli zisingeweza kuondoka wala kuingia. Kwa hiyo huo ni upuuzi, na watu pia wazipuuze hizo taarifa. Hazina ukweli, zina nia tu ya kuleta taharuki na kuwatisha wafanyabiashara wanaotumia bandari ya Dar es Salaam.
Na swali la pili lilikuwa labda lina wafanyakazi kuvunjiwa mikataba kisa mwekezaji anakuja, na hili lina ukweli?
Hilo nalo halina ukweli, walipuuze. Tena walipuuze kwa nguvu kubwa sana. Kwa sababu unaniambiaje habari ya mikataba? Yeye anajua kama kuna swala la mikataba, hizo ni internal arrangement na elimu inaendelea kuhusu uwekezaji. Kila mfanyakazi anajua staili yake ni nini na ajira yake imekuwa secured kiasi gani. Kwa hiyo hilo nalo walipuuze, hakuna kitu cha namna hiyo. Wafanyakazi hawa umewaona wote wanaendelea na kazi.
Na issue ya DP World kuleta wafanyakazi wapya,
Hilo pia halipo, ingawa utazungumza na mkurugenzi mkuu. Hilo sasa ni swala la kicorporate kule, hilo nalo halipo. Nadhani kila kitu kiliachwa wazi kabisa na mjadala ulikuwa wa kitaifa zaidi ya miezi miwili. Kwa hiyo ni kuongeza ongeza tu mambo ili mradi watu kupata story, lakini hilo halipo. Wafanyakazi wanaelewa nini kinachokuja na wapo well informed na wameshirikishwa katika kila hatua. Ndio maana unawaona wanafanya kazi, hawana wasiwasi wote hao.
Lakini wanasema labda shughuli zinaendelea, lakini labda mizigo inayopakuliwa ni mizigo tu ya viongozi, ya vigogo fulani, lakini baadhi ya wale wafanyabiashara wa kawaida mizigo yao wanaonekana kuweweseka kuipata.
Unajua, nikwambie kitu kimoja. Unajua bandari, sisi ndio viongozi wa bandari na sisi ndio tunaendesha bandari na sisi ndio tunaoshughulika Na arrangement za meli zinazoingia kule nje, ipi ihudumiwe, ipi usihudumiwe. Kigezo mojawapo cha meli kuhudumiwa, moja kwanza, meli ipi iliyowahi kufika ndio inayohudumiwa, na hasa hiyo meli itakapokuwa imekamilisha taratibu zote. Upangaji wa meli bandarini unahusisha wale wenye meli. Kila siku saa 6 pale wanakutana pamoja, wanapanga. Sio swala la kudikteti mkurugenzi wa bandari au mkurugenzi mkuu, meli hiyo ndio ifanye hivyo. Hapana, wanakutana pale, hata wewe pia unaruhusiwa kwenda kila siku saa 6. Kwa hiyo hilo nalo la uongo. Sasa nikwambie kitu kimoja, lazima uelewe kuna nyakati zina udharura. Nitakupa mfano. Nchi inajua kuna tatizo la sukari, kweli sio kweli? Meli ya sukari ikiingia, hiyo utaipa kipaumbele au hutaipa kipaumbele? Utaipa kipaumbele kwa sababu ni jambo la kitaifa, na hata wenye meli nyingine pia kwenye vikao wanaambiwa kwamba meli hii inaingia kwa sababu ya dharura ya huo mzigo unahitajika uende. Kwa hiyo kama wanachukulia reference ya meli hizo za sukari zilizoingia, tumeziingiza kwa udharura huo. Na kwa taarifa yako, hata zile za kontena ambazo zilikuwa na sukari tulishusha tu kontena husika, alafu meli ilirudi kupanga foleni yake kule nje. Kwa hiyo hilo nalo la uongo, watu wakikaa nje huko. Nitakupa mfano mwingine. Sisi tumehudumia meli hapa ya kontena za uchaguzi wa Kongo, na ile meli ilikuwa na deadline, vile vifaa lazima vifike kwa wakati. Ninakuuliza wewe, hilo sio swala la diplomasia? Hiyo meli usingeihudumia kwa wakati huo huo, uchaguzi kule ungefanyika? Dharura za namna hiyo ndio zinatoa nafasi kwa bandari kuhudumia meli kwa udharura. Kwa hiyo kama mtu naye anaibadilisha kuifanya kwamba hiyo ni story, hapo bwana, hapo nadhani anatakiwa kuelimishwa.
Na labda mkurugenzi Mrisho, sasa ni jitihada zipi ambazo nyinyi mnazichukua kama uongozi wa bandari ya Dar es Salaam kuhakikisha labda mnapambana au mnawafikisha kwenye vyombo vya sheria hawa ambao wanatoa taarifa ambazo si za kweli ambazo nyinyi mnavyodai?
Mi nadhani mamlaka ya usimamizi wa bandari, hapa nazungumza mkurugenzi mkuu, na kwa sababu ni swala la corporate, sisi ni watu wa operation huku Dar Port, sisi tunashughulika na operation. Nadhani hilo watalichukua walifanyie kazi, kwamba wanaendelea kupotosha, na tukumbuke kwamba unaharibu biashara ukiongea mabaya kuhusu Dar Port. Hili kila siku nazungumza, unaharibu biashara, unaharibu uchumi wa nchi, umkomoi Mrisho wala nani. Hata yeye anayeandika anajikomoa, kwa sababu hela inayopatikana kutoka bandarini, mapato yanayopatikana kutoka bandarini ndio hayo yanaenda serikalini, yanaenda kutengeneza mahospitali, mashule na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo anajipiga bunduki hata yeye mwenyewe.
Pia Ayo TV ikiwa bandari ya Dar es Salaam ilizungumza na mmoja wa madereva ambaye alikuwa amekuja kuchukua ngano ambayo ilikuwa ikipakuliwa kwenye meli. Habari za sasa hivi?
Nashukuru. Habari yako?
Salama. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Omari Saidi Mbolo.
Omari Saidi, hapa bandarini umekuja kufanya nini?
Sisi hapa tumekuja kuchukua kusomba ngano.
Kusomba ngano. Tunaambiwa hapa shughuli zimesimama. Mlikutana na changamoto yoyote ya nyinyi kupokea mzigo wenu hapa au kushusha ngano yenu hapa?
Changamoto hapa hatujapata. Hasa kwa leo nafikiri haijasimama. Hamna changamoto ya kusimamisha kazi hapa.
Kitu gani kinawafanyaga labda mnapata changamoto hapa, shughuli labda zinasimama?
Hapa changamoto ya kusimamisha kazi ni mvua. Mara nyingi sana ndio huwa kazi inasimama. Kinyume na hapo hamna kitu kingine kinachotokea.
Na jana mlikuwepo?
Jana tulikuwepo.
Asante sana.
Haya.